Ya tatu. Amen.
God bless you. Bwana asifiwe. Mko wazima? Na mimi pia niko mzima. Nataka ufungue nami kitabu cha Waamuzi. Atirĩrĩri bũrũri. Bwana asifiwe. Waamuzi mlango wa 13. Mlango wa 13, na ninataka tuanze hapo mstari wa kwanza tuteremke chini mpaka mstari wa 7. Tufike mstari wa 8. Bwana asifiwe. Nataka tusome tuanzie mstari wa kwanza. Waamuzi 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mke alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia Mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijilia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Mstari wa 7. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, naye utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake, hata siku ya kufa kwake. Ndipo Manoa akamuomba Bwana akisema, Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasavyo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Bwana asifiwe. Ni habari ya Manoa, na Manoa ndiye aliyezaa mtoto Samson. Bwana atukuzwe. Lakini wakati mke wa Manoa, malaika aliyekuja kuongea na yeye, neno linasema ya kwamba mke wa Manoa alikuwa tasa. Praise the Lord. Tangu kuzaliwa kwake, maisha yake yote. Haleluya. Na wakati huo neno limetuambia ya kwamba alipomtokea akamwambia utapata mimba. Praise the Lord. Mimba ambayo ina masharti mengi sana. Bwana atukuzwe. Mimba ambayo ameambiwa vile amekaa atakaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikiwaza ninaona kusudi la masharti haya ni kwa sababu mke wa Manoa alikuwa amejielewa ya kwamba yeye ni tasa, na alipoelewa yeye ni tasa akajibeba hopelessly. Praise the Lord. Yule mwana Mungu amenete mtu akijidharau, ndio sababu naonaga ujasiri wa mtu kuchukua kamba na najibunga anajinyonga, kwa sababu ametafuta maana yake, hana maana katika mawazo yake, anaandika I'm very useless. I do not normal kukaa ulimwenguni, kwa sababu unapotazama na utafakari kuchukua kamba na mtu anaelewa ni nini anafanya. Bwana asifiwe. Na anachukua vizuri sana, anafunga na anatianisha na anajiweka kitanzi. Haleluya! Ni mtu ambaye amejitafuta ulimwenguni, anaona hana maana. Vivyo ndivyo huyu mke wa Manoa alivyokuwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu akamwaza mawazo mazuri. Praise the Lord. Na ni Wamekaa hapa, hata wakati mwingine tunapokuwa na ibada hakuwangi katika ibada. Bwana asifiwe, kwa sababu ya mawazo vile anawaza. Haleluya. Wakati mmoja Yesu akakaa kikao na wanafunzi wake, wakaanza kumuuliza maswali, naye akawauliza, je, kuna yoyote anaweza kufanya nywele zake kuwa nyeupe? Kuna yoyote anaweza kufanya nywele zake nyeusi? Bwana atukuzwe. Akawaambia, mimi ndimi Mungu wenu na ninastahili kuandamana nanyi. Haleluya. Mke wa Manoa maisha yake ilikuwa maisha ya kujidharau, maisha ambayo ya kusononeka, maisha ambayo haina tumaini. Praise the Lord. Lakini alipotokewa alishangaa. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu aliyemtokea hakumuelewa. Praise the Lord. Alipomtokea akamwambia, one, usiwe mtu wa kunywa mvinyo. Macho ya Bwana inakuonaga vizuri, mawazo ya Bwana inakuasa mawazo mema. Hivyo ndivyo neno linasema, ati yeye hatuwasi mawazo mabaya, bali anatuasa mawazo mazuri. Praise the Lord. Mama yule akajitafuta, akaona ni nani huyu sasa, inawezekana namna gani? Akamwambia, wewe ni tasa na hujawahi zaa. Bwana atukuzwe. Na muda usio mrefu utapata mimba, na mimba hii uchunge, sababu mtoto huyo hatanyolewa. Bwana atukuzwe. Na alipoambiwa hii, akaambiwa usikunywe mvinyo, nyinyi mnakulaga kila chakula mkipata mnakula. Akaambiwa na usikule chakula ambacho ni najisi. Tumewadanganya sana, kitu ukiombea imetakasika. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini kile kitu ambacho ni najisi hakina maombi ili ibadilishwe, ni najisi. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo alikuwa anakula kila kitu, akifika kule tunyumba twa chang'aa anakunywa vizuri na anakula mitura huko, kila kitu anakula huko. Alafu sasa kutoka hapo anaenda kila mahali, akienda na wanaume wote. Bwana atukuzwe, kwa sababu moyo wake hauna heshima na hajiheshimu, kwa sababu anaelewa yeye ni tasa. Bwana awabariki sana. Wakati wowote mtu yeyote anapojidharau, maisha yake inasorotekaga. Na kama kuna kitu Mungu anachukia ni mtu wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Mambo mengi mnaona tunapitia ni kwa sababu ya kujidharau, kukosa kuelewa na Mungu wako. Praise the Lord. Akasikia akiwa nyumbani, hapana, sitanyamaza, wacha nikimbie kwa mume wangu. Akakimbia kwa mume wake. Bwana asifiwe.
Alipofika akamwelezea kisa chote kile ambacho amepewa, alipewa na malaika. Praise the Lord. Haleluya. Manoa naye kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu, badala ya kusononeka, badala ya kuuliza maswali mengi, alienda kuomba. Wikaga atia rĩrĩa mathĩna magũkora? Praise the Lord. Wakati shida zinasimama mbele zako, unafanyaga nini? Haleluya. Manoa alipoelezewa kisa akajua, hapana, Mungu wangu ni mwaminifu. Mungu wangu kama ndiye alikuwa ametumana, ni Mungu ananisikiaga. Haleluya. Lazima uwe na Mungu wako ambaye unatumaini na unajua ya kwamba anakusikiaga. Praise the Lord. Before you come to me, una Mungu wako anaweza kukurescue mahali uliko, mahali sijafika. Bwana asifiwe. Haleluya. Manoa akaenda kuomba. Tumesikia ombi la Manoa, anaomba namna gani? Basi Manoa akainuka akamwambia, hapana, mstari wa 7. Ni mstari wa 8. Ndipo Manoa akamwambia Bwana. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kuomba, anaomba. Akasema, ee Bwana, na kuomba yule mtu wa Mungu uliyetuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasavyo kufanya kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo alielewa, lakini hata kama ni hivyo, moyo wake ukawa na shida. Huyu mtoto mbinu zake za kumlea ni mbinu gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu aliambiwa huyu mtoto ni Mnazari, akaambiwa huyu mtoto hatanyolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ujumbe wangu umekumbukwa, nilirikanĩtwo, lakini utatimiza masharti yale ambayo Bwana anahitaji uyatimishe, ndiposa ile kitu umehaidiwa, ile kitu anataka akupee kitimilike. Praise the Lord. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Gideoni. Gideoni alipoitwa na Mungu ndiposa aokoe wana wa Israeli, aliambiwa jambo la kwanza ni abomoe madhabahu ya baba yake. Praise the Lord. Na usisahau madhabahu ile ambayo anaambiwa abomoe ndiyo inaabudiwa katika ile nchi yote, sababu baba yake alikuwa kuhani wa madhabahu ya Baali. Bwana atukuzwe. Haleluya. Akapewa sheria ya kuenda kubomoa madhabahu ya baba yake. Bwana atukuzwe. Neno linaniambiaga alienda usiku, na alipoenda usiku akabomoa hiyo madhabahu, na baada ya hiyo Akajenga madhabahu ya Mungu juu yake. Praise the Lord. Hebu tafakari, madhabahu imebomolewa na kumejengwa madhabahu ingine kama hii. Bwana atukuzwe. Hiyo vita iko namna gani? Ni kubwa. Praise the Lord. Lazima uelewe, na wakati unasikia sauti ya Bwana unaitenda, kwa sababu Bwana anapokukumbuka lazima akupe masharti, uwe ukifanya hii na hii na hii ingine. Bwana atukuzwe. Unafanyaga nini wakati unasikia sauti ya Bwana? Jina la Bwana lipewe sifa. Manoa badala ya kufadhaika hakutaka kujua mambo mengi. Neno linasema ya kwamba akaenda kando akamuita Mungu. Bwana asifiwe. Na alipomuita Mungu, haleluya. Wacha tusikie mstari wa 9, sababu ameomba. Neno linasema ya kwamba Mungu akasikiza sauti ya Manoa. Haleluya. Praise the Lord. Manoa ameomba, akaomba huyo mtu arudi tena kwao. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno linasema ya kwamba Mungu akiwa mbinguni akasikia sauti ya Manoa. Haleluya. Watu wakiwa na ushirika na Mungu lazima waandamane na Mungu. Watu wakiwa ni rafiki za Mungu lazima Mungu awe akitembea na wao. Bwana asifiwe. Lakini shida, wapendwa, ni mshene kidogo pande hii na kwa Mungu kidogo pande hii. Praise the Lord. God cannot be served with the two people. Bwana asifiwe. You are supposed to understand the way of God. Hallelujah. Unaweza kuwa wewe hausengenyaji, lakini hasira zako ni hatari. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuwa wewe haukuagi na hasira, lakini wivu wako ni mbaya. Haleluya. Huwezi kutaka kuona ndugu yako akifanikiwa. Hiyo ni dhambi. Unaweza kuwa hauna hayo mambo yote, lakini wewe mbele za uso wa Bwana anakuonaga mwoga, hautaingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hutembea na wale watu wanaelewa. Na hii ndio sababu, wapendwa, tunakujaga kila Jumapili mahali hapa. Pengine nimefanya na dhamira inanishuku ya kwamba sijafanya mapenzi ya Bwana. Tunakujaga hapa kulilia Mungu ndiposa tutakase. Haleluya. Si utafakari siku 6 kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi, na hii ya saba tukutane mahali hapa. Ni dhabihu gani umetoa ikakubalika upewe ruhusa wa kuwa hapa? Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu Mungu anakupenda. Niliwaambia Waislamu na uende Isili siku ya leo, ikifika saa 7, hata kama una bilioni 1 unakuja kununua kwao.
Anakwambiaga nenda, utarudi naenda kuabudu Mungu. Bwana atukuzwe. Wapendwa, nataka ukubali kuwa na mambo ya kuomba, maombi ijae ndani yenu. Haleluya! Ndiposa mapenzi ya Bwana ipate nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ikifika kama haendi kwa msikiti, anakamati kama hapa, anakakunjua, anakaweka, anaabudu Mungu ukiwa hapo. Hataki kujua umekuja kufanya nini, hataki kujua una milioni ngapi unataka kununua, hawezi kukuuzia. Na sisi tunasemanga hawajielewi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Situkuja kwa Wakristo nao dini moja ambayo inatilia maanani sheria za dini yao, Wakristo wa Catholic. Praise the Lord. Na ndio tunanyosheana kidole hawa wanaabudu sanamu. Haleluya. Lakini akiambiwa saa 2 anajua padre ama fadha akija atafika mbele ya saa 2, na saa 2 ikifika anaanza ibada, na saa yake kumaliza ibada ikiisha anaingia gari na anaenda. Shauri yako kama hukuwa umehudumiwa. Praise the Lord. Hajali. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana atukuzwe. Niliamua sasa lazima tufuate sheria zetu. Hata wachungaji ndio sababu nimewaita. Ndiposa madhabahu zao zisiwe za kawaida. Tunapofunzwa kuelewa Mungu na tunapoelewa Mungu, madhabahu yetu haikuwagi kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Msiwe mkitafuta kanisa kubwa, kwa sababu kanisa ya Mungu ni wawili watatu. Wakiwa wanamwabudu Mungu, naye Mungu anatoka mbinguni anashuka katika wale watu. Praise the Lord. So this is the time now we are going to practice. Hallelujah. Ibada yetu tutakuwa tukianza saa 4:30 na saa 7 mkinipea ikiwa imebakisha 10 minutes, nitakuwa nikitumia 10 minutes, mnaenda na njaa. Hallelujah. Praise the Lord. Timing ya masaa yetu kama ni praise. Jina la Bwana lipewe sifa. Whosoever be a prayer warrior. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale wanaoabudu Mungu, they are supposed to be here for that. Praise the Lord. If you come before the 4:30, consequences ni zako. Manoa, neno linasema ya kwamba alisema, praise the Lord, akamuomba huyo malaika akuje kwao tena, kwa sababu alishindwa atafanya nini na ataomba namna gani, huyu mtoto atakuwa wa aina gani, mke naye kama atakubali kukaa kama vile ameagizwa na yule malaika. Kwa hivyo hofu ya Manoa alikuwa anataka yule malaika akuje tena akutane na yeye na mke wake, ndiposa wawe na ushuhuda, atakuwa akikumbusha mke wake. Bwana asifiwe. Tumesoma mstari mlango wa 9, mstari wa 9. Neno limesema ya kwamba Mungu akasikiza sauti ya Manoa. Haleluya. Praise the Lord. Anasikizaga sauti zako namna gani? Bwana tukuzwe. Ukiona hivyo inamaanisha ya kwamba Manoa alikuwa rafiki wa Mungu. Bwana asifiwe. God is not respectable for any person. Jina la Bwana lipewe sifa. Na anaposema ndio, hakuna yeyote Atasema hapana. Bwana asifiwe. It's our time to prepare our way. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati umefika tutayarishe njia zetu. Wakati umefika mioyo yetu ikomae. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba mke wa Manoa hakuwa na hofu akifanya yale yote anayoifanya, lakini alihesabiwa. Bwana asifiwe. Usije kufinye kutoka leo. Bwana atukuzwe. Ndiposa madhabahu ya moyo wake itayarike. Praise the Lord. Na ndipo tumbo yake isafishwe. Bwana asifiwe. Mahali yule mtoto atakaa pawe ni pasafi. Wapendwa, wakati umefika, si kuja kanisa tu, si kutoa sadaka tu, si kutoa dhabihu zetu tu. Bwana asifiwe. Lakini sasa imefika wakati tutilie maanani yule aliyetuita. Jina la Bwana lipewe sifa. Sadaka na fedha zote zile ambazo tunatoanga zinaweza kosa maana iwapo mioyo yetu si safi. Praise the Lord. Are we together? Sadaka inafanyaga kazi iwapo naitoa na ninatembea na Mungu. Lazima Mungu akimbie. Mstari huu umetuambia kwamba aliomba malaika huyu akuje tena mara ya pili. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kimbia haraka hivyo na kusema ya kwamba amesikia sauti ya Manoa. Bwana asifiwe. Aliposikia sauti ya Manoa na akasikia maombi yake, kulienda namna gani? Naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Aliposikia sauti alikimbia tena. Mke wa Manoa alikuwa pale shambani amekaa. Nikiwaza ninaona kama alikuwa akitafakari ati nĩngũgĩa nda niĩ ndũraga ndĩ thata, hai nitapata mimba mimi, nimeishi siku hizo zote nikiwa tasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa naona kama alikuwa analimalima, akilima kidogo, akilima kidogo, anachukua kakiti, anakaa chini, anaanza kutafakari. Praise the Lord. Unatafakari nini kuhusu mwaka huu? Kukuhusu wewe. Bwana atukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni ushuhuda gani tutakuwa nayo end of the year, what God have done to us, kwa sababu tuliomba mapenzi ya Bwana itutendekee. Haleluya. Ni kupanuka ama ni kusoroteka? Praise the Lord. Ni kufaulu uwekwe wimbo mpya ndani ya moyo wako ama ni kushindwa na yale ulikuwa unatarajia? Haleluya. It's our time to ask that question. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mke wa Manoa alikuwa na shida kubwa kutoka wakati alitokewa na malaika. Lazima tuondoe yale mambo ambayo Najisi katika mioyo yetu, ili kusudi la Bwana litendeke katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Naweza kuwa uko hapa, ukiuliza msichana anakuangaliaga, anakupimanisha. Haleluya. Akakuthimania kuma iguru. Kama huyu angeangalia hiyo hangemuoa. Kwangu kulikuwa kasufuria kamoja kachai na kengine kaugali, na ugali sikuwa ninakula sana. Katanda kale ambayo nilikuwa nayo kulikale ka safari bedi, sijui kama unakaelewa. Ati wakati wowote kanyumba hako naweza chukua katanda yangu na niende. Praise the Lord. Hallelujah. Roho ya poverty ambayo haijaeleweka. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini huyu nilijichunga sana asiingie kwangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha vijana wa siku hizi wanatembea na wasichana kila wakati anavyotaka. Huyu usiku tembea na yeye. Kwanza alikuwa ananitesa sana kwa sababu ile njia alikuwa ninapitia hapo ndipo alikuwa kazini. Kwa hivyo ilikuwa inanibidi nabadilisha njia, napitia njia ya kando, napita nikienda kanisani. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu sikuwa ninafurahishwa na makanisa ya kiroho vile vijana wanavyofanya. Tulikuwa tunachukia vijana wa makanisa ya kiroho sana, kwa sababu tulikuwa na wao ni marafiki zetu. Ukiwakuta wamemshikana mabega, anashikilia msichana mabega, wanaenda wakishikana, na yeye ni yudhi, hajaoa hajaolewa. Tukawa good for example in that village. Bwana atukuzwe. Haleluya. Wachana na yeye akupimanishe tu. Wakati utanunua gari ndio atakuja kuona haja na huyu mtu amebarikiwa. Na wakati huo hatapata nafasi kwako, utakuwa Mungu amekuandalia msichana mwingine. Bwana atukuzwe. Mke wa Manoa akawa na hekima kubwa, mawazo yake ikaweka neno la Mungu lile aliambiwa. Praise the Lord. No mũhaka ũthagathage nda yaku, utayarishe tumbo yako, ni nini itakaa ndani. Hallelujah. Praise the Lord. It doesn't matter umekuwa tasa spiritual unaungana, but today let it be your day to have a change. Praise the Lord. Na ndipo mapenzi ya Mungu iweze kuandamana pamoja na wewe. Bwana atukuzwe. Wakati alitembelewa Manoa hakukua. Hebu tusikie Manoa alisema nini baada ya hiyo, mstari wa 11. Oh. Basi Manoa akainuka akamwandama mke wake na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiye mtu yule aliyenena na mke huyu na huyu mwanamke? Basi huyo wacha turudi 10 ili tuweze kuingia vizuri. Basi huyo mwanamke akaenda haraka. No, sasa ni mstari wa 10. Mke wakati alitokewa, praise the Lord, akajua pala hapa sasa, kwa sababu mume wangu hayuko, lazima nikimbie. Akakimbia kwa Manoa, akamwambia yule mtu amekuja. Haleluya, praise the Lord. Mstari wa 11 ndipo Manoa anauliza yule malaika. Bwana asifiwe.
Wanaume wako na wivu sana na wake wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Mawazo yake ingewaza kama mwanadamu. Huyu sababu ni mwanaume na sasa amemtokea mara nyingine. Ni nani huyu? Bwana asifiwe. Mawazo ya moyo wake inaongea. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuandae mioyo yetu. Praise the Lord. Hebu simameni. Unaona watoto wale wawili, kama ungeona vile wanafanyana pale nyuma, ungeshangaa ushirika ambao unaweza sema ni watoto wa mama moja. Bwana atukuzwe. And they are doing their deal themselves together. Uangalie hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kaeni chini. Bwana atukuzwe. Manoa akataka kuelewa na nini inayoendelea. Bwana atukuzwe. Mstari wa 11 neno linasema ya kwamba basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kufikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiye mtu yule aliyenena na huyu mwanamke? Praise the Lord. Akasema, naam, ni mimi. Bwana atukuzwe. Manoa moyo wake ulifurahia kwa sababu alisikia wale watu wanaongea, lakini sasa yeye amejionea na macho yake mwanamume ule, na akaelewa na akamuuliza swali. Praise the Lord. Moyo wako usitosheke kabla hamjasumbuana na Mungu. Bwana asifiwe. Shida inapokuja, sumbua Mungu, umuulize kama hapo katika hii shida. Haleluya. Ili ujue kama hiyo shida ako, kama hayuko, sasa umuite umuuzishe, kwa sababu wewe huwezi kushinda shida peke yako. Praise the Lord. Haleluya. Mstari wa 12 neno linasema ya kwamba Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyu mtoto atakuwa kwa namna gani? Na kazi yake itakuwa ni nini? Bwana atukuzwe. Alikuwa ameelezewa habari yote, kwa sababu mke wa Manoa aliambiwa ndiye atakayeokoa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Miaka 40 shida. Haleluya. Wapendwa, tusikubali kuwa na utu wetu ili tukae na shida zetu tuendeshe miaka mingi sana kabla hatujafaulu. Praise the Lord. Bwana anataka watu wanatembea. Bwana anataka watu wanasikia sauti yake. Bwana anataka watu wanaelewa wakati Mungu ameasili. Praise the Lord. Iko wakati pale juu tuliajiria, tukaajiri msichana, na tulipoletewa msichana, mama na baba walikuwa wamekufa. Mahali popote pale alikuwa ameajiriwa, Alikuwa analipwa mshahara wake anapoiweka. Haleluya. Mama na baba wanakuja wanaichukua bila idhini yake. Praise the Lord. Na kamsichana tukaandika inachofaa, nikiwa kwa bedroom yangu kalikuwa kanafulia nguo kama pale, na siku moja nikasikia kanaongea vizuri sana, kanafua nguo, kanasimama, wanaanza kuongea, wanaongea, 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 kanaanza kufua nguo. Nikatoka nje nikamuuliza, unaongea na nani? Kakaniambia, mama, wanakujanga na baba yangu, tunaongea na wao. Na ukweli wa mambo yule alituletea, alituambia huyu mtoto mkimlipa mshahara yake inakujiago. Bwana asifiwe. Msichana huyo, wakati nilijua kuna ngome zinafanya kazi za kipepo juu yake, nikajiandaa sasa. It was weekdays, nikajua Jumapili hizi vitu ndicho nitafamia kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa. Usishangae mahali kalikuwa kamekaa, nikaona kamepinduka, kakarudi kakaangalia mbele. Bwana asifiwe. Wakati huo mahali kalikuwa kamekaa, mama akakaa pande hii na baba akakaa pande hii. Bwana atukuzwe. Kalinipea maneno yote ya mateso yale kamepitia. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilipokawekelea mkono, unasikiaga nyundo wale mafundi washafanya kazi ya mafundi vile msumari unagongagwa. Niligongwa mkono yangu ikainuka, nikasikia kama imeparalyze mpaka hapo. Haleluya. Najua oh, kuna vita. Jina la Bwana lipewe sifa. Inachofaa vita hiyo tulipigana kanisani 2 hours. 2 hours nikizungukana na huyo mtoto. Ananiambia stoki. Hatutatoka, tutatoka tuende wapi? Tunakulanga mtoto huyu. Tunatoka tuende wapi? Bwana atukuzwe. Nikaiambia lazima tuwe na maagano. Kutoka leo huyu mtoto lazima mmuachilie na mumweke huru. Praise the Lord. Sikachukua wakati wa mwisho, kakakongeshwa chini, kakapiga nduru na wakaondoka. Kabla ya kuondoka wakakaambia, ulituleta kwenye moto na hatutakubali kukusaidia tena. Kutoka leo hatutakuwa msaada wako. Bwana asifiwe. Kakawekwa huru. Tulipompa mshahara nikamwambia hiyo mshahara usiguse, weka mahali vile mahali utaweka, kwa sababu hawatakuwa wakichukua. Alikuwa anaamka kila asubuhi, anaenda anaangalia, anakuta yeye iko. Praise the Lord. Akia mwisho wa mwezi akaniambia mshahara yangu ile ambayo uliniambia niweke ndio hii, yote haijachukuliwa. Nikamwambia unaweza tumia kwa njia zile zozote unataka kutumia yako kutoka leo. Praise the Lord. Nataka kumaanisha ya nini? Lazima uelewe ya kwamba kuna misimu inaweza kukutesa maisha yako yote, lakini kama utajitoa na ukubali kupea Mungu moyo wako na mwewe mkiandamana pamoja naye, mambo yote itarahisika. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima muelewe na Mungu wenu kutoka siku ya leo, lazima muelewe na Mungu.
Manoa alishindwa, akauliza tutamlea namna gani huyu mtoto, atakaa namna gani na itakuwa namna gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Alielezewa. Bwana atukuzwe. Hata kama mke wake alikuwa ameelezewa, hapa shida kubwa, Manoa alitaka kuhakikisha kama mke wake, sababu alikuwa anamuelewa, alikuwa anakula takataka huko nje, sababu anajielewa yeye hana faida. Bwana atukuzwe. Yeye ni tasa, na kwa sababu ni tasa anajijasia ya kwamba nitakufa nikiwa tasa, ni wakati wangu wa kufanya chochote nataka. Usijidharau. Mungu wako ana nia njema katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Manoa akaelezewa. Praise the Lord. Ni nini kinakufanyaga Mungu anapokuja akutendee anatoroka? Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima ujitakase wewe. Maisha ya msichana akiwa kanisani ni kukaa akiwa mtakatifu mpaka Mungu amjalie. Bwana atukuzwe. Lakini tunakimbia haraka sana, tunaenda kujitafutia, na ukienda kujitafutia unatumbukia. Bwana atukuzwe. Badala ya kufaulu unawachiwa kilio. Praise the Lord. Haleluya. Kuna Mungu atuwasao mawazo mema. Bwana atukuzwe. Mstari wa 13 nimalizie naye. Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari na ajihadhari. Praise the Lord. Yale yote aliambiwa aache. Haleluya. Akaambiwa ayaondoe yote. Kwa hivyo Manoa akajua ya kwamba ni malaika alikuja na ndipo aweze kukumbuka ile nyumba. Praise the Lord. There is hope hata kama unaona hakuna tumaini. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mungu hawezi kukuadhibu wewe. Jambo ambalo Mungu anatufanyiaga mambo mazuri, na mengine ni ya safari ndefu, mengine ni ya haraka. Praise the Lord. Ya haraka anakuja anatimisha haraka sana, na ya haraka ni mambo mawili, ile ambayo huwezi kaa bila. Wanafunzi wa Yesu walipokaa wakamuuliza, sisi tutafanyiwa nini? Praise the Lord. Naye akawaambia, kama itawezekana mpate chakula na mavazi, ni nini ingine ya maana? Praise the Lord. Huwezi enda uchi, hakuna, haiwezekani, kwa sababu hiyo ni agano ya Mungu. Na ukiwa umelala njaa, wĩmenyeretie kũrĩa ta mũthũa, ndũrĩ hĩndĩ wĩhingaga, no mũhaka athondeke kawango ũrarĩre. Praise the Lord. Umekuwa unakula kila wakati kama mchwa, na wewe ni mtu wa Mungu, unastahili kuwa ukiomba. Haleluya.
Kwa hivyo lazima akatishe njia aone ya kwamba, na hawezi katisha njia ulalishe watoto njaa. Watoto watapatiwa kachakula kadogo kaweko wapewa kule, lakini wewe ulale njaa. Haleluya! Hawezi kubali ukose chakula na ukose mavazi. Maisha hayo hawezi. Ni rahisi sana watu wawili wameoana wakiwa hawana watoto walale njaa, rahisi sana. Lakini wakipata watoto, riziki ya watoto lazima ishuke. Hata tucuhagĩrĩra hau riziki-inĩ ya ciana. Praise the Lord. Tunacuhĩrĩra hau hapo kwa sababu riziki ya watoto lazima ikuje. Ũguo rĩu tũiyaga tũirio twa twana tondũ rĩu nĩ twagire otherwise. Ukona muthenya unaona siku imekaribia ya kulalia ya kulala njaa, karesho kamekuja kadogo sana, nikakufidi watoto hao, nawe unanyakua unakula. Praise the Lord. Time have come, brethren, to seek the kingdom of heaven, na ndipo mapenzi ya Bwana ipate nafasi katika maisha yetu. Wakati umefika, haleluya, ufanye kusudi la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiposa mapenzi ya Bwana iweze kudhihirika, na ndipo Mungu naye afanye kusudi lake. Lazima uondoe yale yote ambayo imekuwa kizuizi ya mambo yako. Praise the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mwarĩ witũ Januari ĩrarĩ nyũmũ mũno. Unajaribu hata unatazama vitu ninayo, lakini hakuna wanunuzi. Hata wewe uko field. Ukorora ukorora ukori mwathani haha no ndĩgĩa. Praise the Lord. At the end of the day, Mungu anakuja na ile vitu inaenda. How? Kwa sababu Mungu hawezi kukubali uende nyumbani na kilio. Na Mungu anataka mtu ambaye anachukua hatua ndiposa naye amfuate. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini si vile Wakikuyu wanasemanga Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Hapana, huwezi kujisaidia wewe. Utakuwa nazo, lakini utembee usiku wote mchana wote na hasinunuliwi. Take care. Husisha Mungu katika ile hali na biashara yako. Bwana atukuzwe. Kwa sababu mataifa watu Makalidei wana miungu yao wanakimbilia, na wakikimbilia unaona wanauza sana. Heshimu Mungu wako ili uuze sana mbele yao, wakuulize na wewe unafanyaga nini? Today Mungu amekukumbuka na ni wakati wako wa kutenda kusudi la Bwana, ndiposa Mungu aandamane na wewe. Haleluya. Najua utaniambia najaribu kufanya hii lakini najikuta hapa. Ni sawa, sio wewe wa kwanza. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Paulo alikuwa, na wakati huo anafanya hivyo, anapitia mahali kĩruru gĩake. Hii mfano wake ule unatokeaga pale, ukigusa mtu anapona. Praise the Lord.
Akiguswa tu, akiguswa anapona. Na wakati huo neno linasema ya kwamba na yeye Paulo ana mwiba huko mguuni mwake unamkula. Bwana asifiwe. Usikubali Mungu afike hapo. Praise the Lord. Kwa sababu discipline ya Mungu ataweka kitu uwe ukimulilia kila wakati. Usikubali iwe hivyo. Jipeane kwa Mungu ndiposa mapenzi ya Mungu ipate nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na uondoe ile vitu na jinsi katika maisha yako. Uondoe, usikunywe mvinyo. Bwana atukuzwe. Mimi sigara ndio ilikuwa imenifunga sana, na vile niliiacha siku moja pa, na nilipoiacha sijawahi kunywa sigara tena, hata kwa choo vile watu wengine wanafanyaga. Hiyo jaa ya sigara ilikwisha kwa sababu nilikuwa ninamlilia Mungu. Nikamwambia, kama utakuwa msaada wangu, uniondolee hii dhiki, Baba, nitakutumikia. Praise the Lord. Hallelujah. Na Mungu akasikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata ikinywewa sasa mahali si wakatasagi, najua vile iko. Yuna mundu angĩũka gũkũ na nĩanyuagĩra thigara kĩoro na muitaga tuombe pamoja na yeye, lakini I'm not provoking him, simukemei, hapana, kwa sababu najua hii kitu ni shetani mbaya. Hata yule anakunywa pombe na anakuja kanisani anasema ameokoka, kazi yangu kubwa ni kumkinga na hayo mapepo. Onathia njĩra nĩaranyuĩre ira, ĩĩ ũka kanitha nĩ kwega. Bwana atukuzwe, kwa sababu ninajua kuna wale wamefungwa na wasipofunguliwa na Mungu haiwezekani. Mke wa Manoa akaelewa yale yote anastahili kukosa kuifanya. Bwana atukuzwe. Ndivyo wewe utajua ni nini ambayo utaondoa katika maisha yako uwe tofauti hapa Ruai. Praise the Lord. Biashara yako iwe tofauti, kazi yako ile ambayo umeajiriwa uwe tofauti. Bwana asifiwe. Sinawaambia mimi sijaandikwa kazi nikafutwa. Hakuna kampuni niliandikwa kazi nikafutwa. Ni mimi nilikuwa nafuta kazi naenda kampuni nyingine. Praise the Lord. Na wakati tunafuta tunasukumana na boss, sababu hataki niende, anajua vile ninafanyanga kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo siku hii ya leo lazima turekebishe mambo yetu, sababu tumekumbukwa, ndiposa yale Mungu amekusudia isaliwe ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Ndipo mapenzi ya Bwana iweze kuonekana. Tusimame na miguu yetu. Haleluya! Wewe unajua kile ambacho kimekuwa shida katika maisha yako. Wewe unajua yale unapitia. Pengine unafikiria, unaona hapana, haya yote kama nikiombewa na mtumishi wa Mungu itaondoka. Hatua ukuje hapa mbele tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Uamuzi wa moyo wako una maana sana. Fikira za moyo wako, Zina maana sana katika jina la Yesu. Twakuabudu Bwana ndiwe Bwana. Twakuabudu Bwana ndiwe Bwana. Tukuitapo,
Bwana unashuka.
Oh, twakuinua.
Twakuinua maana niwe Bwana.
Haleluya.
Twakuinua maana niwe Bwana. Twakuinua maana niwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo, Bwana unashuka.
oh, twakuabudu.
Twakuabudu, maana niwe Bwana.
Haleluya. Twakuabudu.
Twakuabudu, maana niwe Bwana. Twakuabudu, maana niwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo, Bwana unashuka.
Inueni mikono yenu juu. Mwathani, nĩkĩo twakũgoca, ndio sababu tumekuabudu, kwa sababu tunaelewa tukikuita unashuka.
Yes. Mm. Yes.
Tazama hizi mioyo siku ya leo.
Mm.
Baba Mungu wangu, let your will be done upon their life.
Yes.
Change their destiny today in the mighty name of Jesus.
Mm. Jesus name.
Na kupitia nguvu na uwezo na mamlaka unayonipea, nimevunja madhabahu zote zilikuwa zinanena, nimeharibu mikakati na mipango yote kusimu kulikuwa kunanena.
Yes. Mm. Yes.
Ndiposa Baba utazame hizi mioyo ushuke, kwa sababu hivyo ndivyo tumesema ya kwamba tunakuabudu kwa sababu tunapokuita wewe ushuka.
Mm. Yes. Mm. Oh, Jesus.
Shuka sasa Bwana, shuka sasa Mungu wangu, shuka sasa Mfalme na Mungu wangu, vunja haya madhabahu imekuwa tisho juu ya hawa wateule, na ndipo Bwana ujitukuze.
Mm. Mm. Mm.
Heshima, utukufu ni zako, na kuheshimu ni kwa sababu utatenda.
Mm.
Kila moyo una wajibu na una mambo yale imefanya atokee mahali hapa.
Mm. Mm.
Baba, nimeyaombea ukayaondoe, ndiposa neema yako iweze kuwatosha.
Mm. Mm.
Katika jina la mwanao Yesu Kristo ninaomba na kukuheshimu.
Mhm. Amen.
Amani ya Bwana iwapate na iwazidishiwe haja zenu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen, amen. Nataka shosho atuombee. Shosho nĩ gũtũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Maombi ya kumalizia.
Mwathani, nĩtwacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwatũrathima Mwathani na tũrĩkũhotha.
Amen.
Nĩtwagwĩta umagaranie na ithuĩ tũkiumagara na ũtuĩke wa gũikara na ciana itũ tũgĩikara.
Yes.
Ngai witũ, ndũgatũrekererie, tũnyite na guoko gwaku. Baba, tũtarĩ nawe tũtingĩhota, no watũnyita guoko na watũbundithia, Mwathani, nĩtũkũhota. Tũrĩ rĩũmba mbere ya moko maku, Mwathani, tũũmbe ũrĩa ũkwenda, tũtue kĩrĩa ũkwenda, na nĩgetha tũkũgocithagie, Mwathani, tũrĩ mawĩra-inĩ ona kana mĩciĩ-inĩ itũ, ona
Yes. Yes.
Amen.
Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Baba, twahoya na twacokia ngatho.
Amen. May the grace of Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tembea na Yesu.